Wakati mimi naona hapa Papa Hamza, c'est comme si naona gouvernement ya Congo.
Mheshimiwa, nitafuta utusaidie. Unaolipita mwa hii barabara ni vumbi, mvula ikinyesha sai nafikiri kamio haitapita.
Na mimi nimeshasema kama accompagnement yangu mimi ya wale watu wa Suki, accompagnement yangu mimi ni ile kukamata wa leader locaux hapa watu watano ambao mwezi wa 10 au plus tard tarehe 15 tawalipia transport waje Bukavu, ili mimi sasa niwabebe twende tukapige hodi kwa gouverneur.
Hello ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, amjambo tena na karibu kwa kutufuata kwa siku ya leo. Acha tu niseme kuna mimi mtangazaji wako Natasha Mshigo na nyuma ya kamera yuko Act Pro. Na siku ya leo tulikuwa na mgeni ambaye ni Honorable Hamza ambaye alikuja kwa ajili ya kuongea na wakaaji wa Kiliba na kuzungumuza na kujua nini shida ya wakaaji wa Kiliba. Mengine.
Wakati wa kampani, mnajua tulikuwa wa député wangapi? Tulikuwa wa député 168. Wa candidat député tulikuwa 168, lakini waliochaguliwa Uvira ni wa député sita ku 168 wakachagula wa député sita. Manake wangapi walikosa? 162 iko hapa, na mimi najua kama kati yetu hapa pako wengine walikuwa ni wa candidat. Nasema uongo jamani? Eske hawako hapa?
Ndio.
Sasa wale wanabakia ni waopoza wetu wa milele. Kila chenye utafanya wewe ni kibaya, lenye utasema wewe amekosea, hata upane msaada, hiyo sio kazi yao bwana. Sasa nitakosa kusaidia watu wa kwangu ambao nilichagua juu ya nini? Uje ujenge hata ngari hapa kusoko. Ah, hiyo sio kazi yao bwana. Kazi yao bwana ni kututetea. Sasa yeye anatetea, kutetea ni kazi moja na kupata majibu ni kazi nyingine. Tunaelewana jamani? Tuko ndani ya période ya rentrée scolaire. Nataka kuwachekesha kitu kimoja. Baba, unatoka kucheza ludo au unatoka kukazi, unatoka kwenye ulikuwa unakuja nyumbani. Sasa unafika nyumbani, unasikia mama anakuambia, anakuletea liste ya mrefu. Ule mtoto wa 6e aleta liste ya macahiers. Ule wa 4e angalika nakosa viato. Ule wa 2e angalika nakosa sacoche. Hivi na hivi macahiers haijaenea. Baba soko unaitika tu na ule naye ule uniforme bado. Baada ya kukupatia hizi ripoti zote baba anaingia mnyumba, baada ya kula analala usingizi. Watoto hawatamfuata baba kwenda kumuuliza. Wanamfuataka nani? Wanamfuata nani?
Mama.
Wanamfuata mama, wanamwambia mama, sasa mi kesho sitasoma, uniforme yangu hayakuwa tayari. Haiko hivyo. Mama atasema nilishafikisha habari kwa baba yenu, mungoe kwanza. Samu yako na vitu vya mingi mkichwa, lakini atatujibu. Kwa hiyo sio makosa ya mama. Mama hana makosa. Mama njo sie wa député ambao mlichagua. Wewe unanituma mie bana, sio mfereji unataka kuua batu huku. Mtusaidie. Mimi naandika, nafanya plaidoyer yangu, napeleka kwa gouverneur, napeleka kwa assemblée. Na ingine naweza kutumia hata connaissance zangu ku niveau ya Kinshasa. Hata président wa Sénat Mheshimiwa Bahati Lukwebo ambaye hivi karibuni atakuja hapa Uvira, itabidi twende tukampokee kwa wingi. Haiko hivyo jamani? Sasa mimi napeleka malalamiko ili kwamba watu wapate majibu. Kazi ya kupeleka malalamiko ni yangu, lakini majibu siyo yangu. Majibu ingelikuwa yangu nisingelingoja kwanza nipeleke plaidoyer quelque part. Baada tu ya kupokea malalamiko, na mimi ningelifika pale pale natoa majibu. Tunaelewana? Kwa par rapport na question ya ndugu yetu ambaye alizungumzia juu ya mambo ya sucrerie, mimi nafikiri président wa Ditu bile benye alisema benye aliépingler yeye binapitia yale yote uliyozungumza, na mimi nimeshasema kama accompagnement yangu mimi ya wale watu wa Suki, accompagnement yangu mimi ni ile kukamata wa leader locaux hapa watu watano ambao mwezi wa 10 au plus tard tarehe 15 tawalipia transport waje Bukavu, ili mimi sasa niwabebe twende tukapige hodi kwa gouverneur. Tunaelewana?
Baanze kumwelezea pale. Gouverneur anaongea lugha, hata Kiswahili anaongea, Lingala anaongea, Kifaransa anaongea, Mashi anaongea. Pale tumfasirie sasa kama Kiliba kuko shida moja, mbili, tatu, nne, tano. Majibu itakayotoka kule Bukavu kwa kuja huku, mimi nitashirikiana pamoja na wale wa leader locaux wa hapa, ili tuje tuitishe watu na tuwapatie ile ripoti na kila mtu asikie. Haiko hivyo jamani? Hiyo itakuwa ni apport yangu kubwa ambayo mimi nitakayoifanya, kwa sababu marésultats haipatikani tiko tak, unasema banatenda. Hapana, haiko hivyo. Unaweza kusema alafu mkachunga kupata jibu baada ya muda, lakini tutaanzia hapo kwa kwenda Bukavu kuonana na gouverneur. Yale ambayo yako maattribution yake atatusaidia, na yale ambayo hayako ndani ya maattribution yake atatuma na yeye pia Kinshasa. Ni hivyo ndivyo gisi mambo yalivyo. Kuhusu mama yetu aliyezungumza kwamba wasinistrés wa Uvira walikuwa gâtés, wanasaidiwa bitu, wanasaidiwa. Ni kweli mama, hata na mimi nimepata kufanya msaada wangu mdogo kwa wale wasinistrés, lakini nilikuwa bado siyakuya Kiliba mama yangu, lakini sasa niko Kiliba. Haiko hivyo? Kama niko Kiliba, uwezo wangu mimi Honorable Hamza ni mdogo sana, lakini ule ule uwezo mdogo naweza nikaleta initiative fulani kwa wamama. Haiko hivyo? Ambayo hiyo initiative kesho itawasaidia. Hapana, na vijana hapana. Sawa sawa, nimesikia, nimesikia. Kiliba mjambo. Vijana wanasema kwamba mpaka tu wamama juu ya nini sasa? Manufaa ya kina mama kama vile kuleta initiative ya formation fulani, tunaelewana? Ile formation wamama wanaweza bénéficier ile formation na kesho itawasaidia, kwa sababu uwezo wa kugabulia kila mama pesa kila, jamani, kweli tutaweza mama? Hatutaweza, lakini tukiinitier formation hata Uvira hatukuweza, tukugabula pesa, hapana. Pardon? Hapana. Kule kule tumeinitier, tumeleta mainitiative ya formation. Munisikilize vizuri, tunaleta mainitiative ya formation, wamama wanabénéficier na formation fulani fulani. Njoo, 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 njoo.
Karibu, karibu Papa Ruboneza.
Kama nyie munapenda ile formation, tutawatafutia mwalimu au kama Kiliba mwalimu eko ajitokeze aje aonane na point focal yetu hapa. Haiko hivyo jamani? Aje aonane na mzee hapa, wajiandikishe hapa. Ule mwalimu mimi nitamulipa, sawa? Mwe mufanye formation, après formation mtapata mabrevet yenu, na nitawatafutia tagonga gonga milango huku na kule, nipate hata capital kidogo ya kuwapatia ili muanze kazi pale. Haiko hivyo jamani?
Oh, mikono, mikono, mikono. Okay, merci, merci. Okay.
Ndio, mimi nafikiri hizi préoccupations nimezimaliza. Sijui kama kwa question zingine mbili tatu, kwa sababu muda unaenda na mnajua kama sisi tuko tunapambana na njia ndefu. Tunaomba kama kwa zingine question mbili zingelikuja mara moja, njoni nyewe wawili mungelikuja mara moja mpoze, ili tusikie na tuzijibu, tuangalie kisi ya kwanza kutawanyika. Asanteni sana.
Doze, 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 doze. Jambo mkutano.
Jambo.
Naitwa kwa jina la Jean Baptiste Wakinge. Nawaza grand prêtre ananiona direct pale ku masomo ya CEPAC pale 2018. Okay. Kitu cha kwanza mie ni juu ya kuplaider surtout juu ya gishi tunaishi hapa kwetu Kiliba. Mtu wa kwanza mwenye alisema ni papa président wa Dito, alisema malheureusement ilikuwa wakati mbaya. Unanijua nini? Juu ni wakati yenyewe shi tunatenda kulala muma masomo, tunatenda tunalala muma masomo parce que Wakati yenyewe tukiona tu hivi maana yake nyumba hazina bahati. Tulipendelea hivi baba. Wakati yenyewe nasikia kama Kiliba tulipata ile shida fulani kuhusu maji. Atusema sio utufungulie, usaidie ile mchango fulani. Parce que depuis toka mu 2018 mzee sitakufichika atiaona affaire vya yangu ationa hivi. Mzee yenyewe kwa pale. Kingine kitu cha pili, wakati yenye mara mingi tunakuwa na wewe mgrupe mwa tujenge Uvira yetu, tuko na bazambrota mule ndani mgrupe ya tujenge Uvira yetu. Na mule mgrupe wanasema no député Hamza alifanya mafere fulani, swate Kalundu alijenga hiki, swate alitia mai huko, alitia mai huko. Tulipendelea baba na shie kisi uliachaka na tupromettre juu wenye tutiliaga kale kapui pale vile pale kusoko pale. Na ukatia nyingine pale ku wa musulman, tulipendelea baba. Bora bora mafere alikuwa na tuendeleshe hao. Ya ingine ya kitu ni juu ya jeunesse. Hapa kwetu tuko na probleme wakati yenyewe tunapata kilio. Wakati yenyewe tunapata kilio hatuna hata chungu au kilinda sema basi yenyewe batapigia emo au tutapata basi hata basi baba ile ikuwake. Dernièrement hapa nilitalunguza mapare yangu juu napiga sana kumabilio juu basi nilikuwa niko mayo inatoboka hata de façon que mpaka mai inaingia mtelevision. Ndio maana tulipendelea baba utusaidie hata kama na basi ngapi wote ile mwana tapata shida kidogo juu ya kile tusi ende huko na huko tunato tena tu kwa president wa bajene pale tunapata makopi pale. Njoo tuitele baba asante.
Kiliba anasema kweli, piga mikono, piga mikono. Okay. Wow.
Mimi ni Baseme Mwandulo. Sitakuwa mrefu sababu wenzetu wamesema mengi. Mheshimiwa, nitafuta utusaidie. Unaolipita mwa hii barabara ni vumbi. Mvula ikinyesha sai nafikiri kamio haitapita. Utukumbushie TPI. Chef de division ya TPI anakuwa Bukavu na muko na mamlaka juu yake. Bafanye haraka sana, baanzishe tena kazi ya kutengeneza hii barabara kutoka QRN5 mpaka kule chini ku frontiere. Juu magari zile kunatoka zinauziwa ngambo, zinapita, zinafanya marecette za mingi sana ambazo bakifanya hata recette ya une semaine deux semaines inaweza maliza makazi zote za kutengeneza ile barabara. Balipalula tu na wakaachia pale, vumbi ndio inakuwa mingi, mvula ikinyesha hata sai ile kamio hawezi pita. Nashukuru, nadhani tatufikishia hizi malalamiko.
Bi mkubwa, na wewe na swali? Kuya, wewe ndio wa mwisho, kuya.
Nashukuru baba wote na jamaa yote ya Ondese.
Naam.
Nikiona mimi nafika hapa Ondese, mie niliona niko mtoto niko hapa Ondese.
Ndio.
Lakini napendaga hii masura sana.
Naam.
Ndio kwetu. Papa Jite.
Ndio.
Ukipenda leo hapa watu wakubeba, naweza kubeba kumgongo.
Kweli eh?
Lakini mimi niko na kauzuni kadogo tu.
Ndio.
Kama vile mtoto wetu mganga alifika hapa akakwambia.
Ndio.
Mai unaona heshimu ni mai baba.
Ndio.
Kiribai. Mvula kama vile naweza nyesha kule ndio huzuni tulipata.
Ndio.
Ukienda hapa nyuma ya nyumba ya hii nyumba ya papa hapa utapata nyumba.
Ndio.
Wote biko wapangayi kwenye banapata kanyumba wanalala. Ndio huzuni tulipata kwa député tulituma.
Ndio.
Mimi nasema hivi. Tulikuwa tunasema hivi kama député anafika hapa tukosea. Ba mama bote tukatale tuikale hivi. Museme lete kuya tufunge nenda kwa pale ndaacha nifungiwe.
Ndio.
Tunafanya kampanye ba mama. Musivote. Mama wataitika. Ulifika pale kabisa na nitambua.
Ndio.
Mama ule.
Naam.
Niko mama mkurugenzi hapa kwa mama wote. Mnanipenda sana.
Ndio.
Ile nani?
Wataitika bila shaka.
Ukakatala we.
Hapana.
Hautakatala.
Ndio.
Na ndio maana tuko na ile huzuni ya ile mai okufika baba ile siku. Ndio maana kila mtu alisema ulichelewa kadogo. Ungefika mwezi wa pili tungekubeba kumgongo. Hiyo ni kweli baba, ulichelewa kadogo.
Kweli. Ndio.
Ndio maana yenye unafanya Uvira tunasikia.
Ndio.
Papa alifanya hivi. Na wanasema tena kama ule mtoto huyu alienda Kalundu, alienda wapi?
Naam.
Alienda Kiliba Ondes ni juu ya nini? Na kuko watu, angalia batu. Angalia batu.
Ndio.
Uwezo ona batu yote, mbona wanaweza kunyangula na hakuna mtu anaweza sema.
Ni kweli.
Mimi sitasema mingi, ni ile tu baba, ujue jinsi utafanya batu ya Ondesi, ba mama wanateswa. Ba mama wanateswa. Haiko ba travailleur tu hapana, ba mama ba mkulima tuko ba mkulima wanateswa.
Ndio.
Ukifanya hivyo mama biko hapa, hapa ni mai, biko hapa ba mingi. Na bila mama huwezi enda fasi.
Ni kweli.
Mama akifunga mkono, utaenda wapi?
Hata.
Asante.
Asante sana. Piga mama mikono. Piga.
Préoccupation yangu ya kwanza, wakati mi naona hapa Papa Hamza, c'est comme si mi naona gouvernement ya Congo. Gouvernement ya Congo iko inatudanganya sana sisi walimu, inasema inatangaza na kuma media ba mwalimu banapokea franga, tunasikia ma 500,000 ma 400,000, batoto basome kwa bure, bana publier fasi yote, batoto banasoma kwa bure, banaingia banaenda wapi, banafanya ma réunion.
Nani mtoni gani?
Tuliongeza franga autant, kuipata sasa hivi palpable hakuna. Ile franga inaendaka wapi? Niko na ndapatia ye Papa Hamza kitu mwana ningekulomba ni pendekezo.
Naam.
Tuko nekala hapa Ondese, tunasikia Uvira kwa ma fondation, hakuna député mwana fondation Uvira.
Naam. Ndio.
Kila mtu kuna fondation yake, Fondation Hamza, Fondation Claude Misare, Fondation Manu, na ile ma fondation iko nafanya maœuvres kule Uvira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini shia hapa Kiliba hatuna droit kupata ile fondation na shia hapa tuione.
Droit mko nayo jamani.
Mbona tuliona?
Haiko vile.
Na shi tuko na droit kupata ile fondation.
Ndio.
Jua biko na ile fondation, biko na maavantage. Kwa mwenye anagonjwa anaenda kama ni hospitali ya fondation fulani banamtunza kwa bure.
Ndio.
Juu ana franga. Mais sie Kiliba mnatu abandonner.
Sawa.
Mnatukuia leo juu mnaona kama 2023 inataka fika, il faut mukuye.
Ndio.
Kumbe ya maana shi tunakulomba na shie.
Okay. Ndio.
Mtufungulie na shie bureau, wanatuonyesha pale point focal.
Ndio.
Mfungulie bureau, mfungulie fondation.
Ndio.
Tunajua kama wakati ya vacances parlementaires ndio nyie ba député mnakia kamata magumu ya watu mu communauté.
Oui. Ya population. Ndio.
Lakini shi atubaonake sa vile hii wakati mweko na magumu yake hata kwambilia hapa kwa barabara.
Ndio, ndio. Ndio.
Mais ungekuwa mu bureau angekuya anakupatia magumu yake na we unaandika unaenda peleke magumu yangu fasi fulani na mimi kwa itawasaidia.
Ndio.
Asante, sina mengi ya kusema.
Asante sana. Kwa hii maquestion yote nataka kuintervenir kwa hii maquestion yote, na njoo itakuwa intervention yangu ya mwisho kwa sababu usiku unaingia. Mwe wenyewe mnajua kwenye niko naenda. Haiko hivyo eh? Lakini inaonekana kama kuko besoin ya presence yangu tena hapa. Haiko hivyo jamani? Si mtapenda siku nyingine nikuye hapa? Basi mimi nawaahidi kabla ya vacances parlementaire kumalizika nitarudi tena hapa Ondesi. Sawa? Kabla mimi kwenda Bukavu nitakuja tena hapa ili tuzungumze tena kwa kirefu kwa sababu besoin iko. Lakini nataka kusema hivi, mambo yote yaliyozungumzwa hapa ni mambo ya uhakika. Sawa? Ni mambo ya uhakika. Sisi wadéputé wenu, sisi watu mliochagua, tuko na obligation ya kucréer ile mafondation un peu partout pour que turencontre besoin ya population. Na unaweza kweli ukasikia mabesoin ya population, ukaangalia namna gani unaweza kurépondre tant soit peu, hata kwa kidogo chenye uko nacho itabidi urépondre ama upane réponse kuma question ama ku préoccupation ya population. Haiko hivyo, kwa sababu sisi uwezo wetu ni mdogo, hatuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa makubwa, hapana. Lakini ile ile kidogo ambayo tutakayoifanya iwe kwa faida ya watu. Haiko hivyo jamani? Kwa hiyo kitu cha kwanza, habari ya fondation. Habari ya fondation ambayo mnazungumza, Fondation Mwamba Asani Hamza. Kuanzia siku ya leo, tunaelewana?
Point focal kuya hapa, kuya bwana. Kuanzia siku ya leo tunamwachia huyu bana madaraka au majukumu ya kucréer bureau ya fondation ya Honorable Mwamba Hassani Hamza hapa Kuondezi. Haiko hivyo? Eske mnamfahamu lakini mnampenda? Kama mnampenda mtie mikono juu nione, nihakikishe. Sawa. Kwa hiyo kitu ambacho tutakiomba, tutamuomba yeye atafute wamama watatu. Tuelewane jamani, tuelewane. Atafute wamama watatu ama wamama wanne, atafute na wababa watatu au wababa wanne, wafanye kamati haraka haraka sana ya Fondation Honorable Mwamba Hassani Hamza hapa Kiliba Ondesi. Haiko hivyo jamani? Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo tutampatia yeye. Nenda ukaikae. Kazi ya pili ambayo tutampatia, tuelewane jamani, tuelewane kwa sababu siku unaingia. Kazi ya pili tutakayoifanya, walizungumza hapa kuhusu mabâches, kuhusu machungu ya masherehe, lakini jeunesse walisahau kusema pia besoin ya mabêches bipao, kwa sababu udongo wetu kila siku unanyeshewa na mvua, uterezi unakuwa mwingi, maji na déborde kwa upepo, lazima pia kupatikana mabêches. Haiko hivyo? Kwa hiyo nitaacha na promettre kwa yeye point focal yetu kwamba tutamletea vyombo, tutaleta vilinda vikubwa vikubwa vitatu. Haiko hivyo? Ndio, tutamletea bilinda vitatu, tutamletea masahani ya plastiki hata 200, tutamletea mabâches hata 10. Haiko hivyo? Sisi na tutamletea bipao 10 ambayo vitabakia ndani ya Fondation Honorable Mwamba Hassani Hamza. Kwa hiyo wamama tuelewane. Nimeshasema kuhusu wamama, tutaorganiser nani formation yenu en savonnerie, lakini mushirikiane na wale wamama ambao watakuwa ndani ya fondation, ile vile vitu ambavyo vitakuwa kule muvipate wakati peko shida. Tunaelewana jamani? Alors, na jambo la mwisho ni kwamba mimi nitaita président wa Ditu, tuelewane vizuri, nitamuita président wa Ditu kesho saa 2 ya asubuhi, anihurumie na anisaidie sana, aje pamoja na point focal pale Uvira, mu ville ya Uvira, sawa? Waje wao wawili, waje wanifasirie kwanza kuhusu huu mtoni wa Birara uko namna gani, tunaweza kufanya nini kwa ajili ya ule mtoni, kwa sababu tuelewane, kwa sababu mie binafsi huenda kazi ni kubwa, sitaiweza, sawa, lakini tukishauriana tutajifunza fasi ya kwenda kupiga hodi ili tuangalie majibu gani itakayokuya kuhusu ile mtoni, mtoni ya Kiliba na mtoni ya Birara. Haiko hivyo?
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, kama vile umeshafuata masemi yake Honorable Hamza, na hapa tuko na mwakilishi wake, mwakilishi, na mbele kwanza ya yote ataenda kujieleza yeye mwenyewe kwa majina. Jambo baba.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ruboneza Mugali.
Wewe ndiye mwakilishi wa Honorable pa Kiliba. Na ningependa kwanza kuuliza shabaha ya kuandaa mkutano hii kwa siku ya leo, shabaha ilikuwa ni nini kwanza?
Mimi kama mwakilishi wa Honorable Hassan Mwamba Hamza, kama vile mlivyosikia mwenyewe anashuhudia hapa leo. Shabaha ya leo ilikuwa kusikiliza maonyo ya watu wa hapa Kiliba Ondes na kuangalia nini anaweza saidia kufuatana na matatizo ya watu hapa Kiliba Ondes.
Asante sana Papa Ruboneza, na kwa yale yote ambayo amesema, ameahidi, kivyako unaona kabisa atakuwa prêt kubitimiza?
Yeye honorable ni mtu akisema anatenda, najua kweli atatimiza, na siku si chache utaona matukio. Sababu tulimuonesha pointi kama mbili au tatu kama vile ulivyosikia. Kwanza ni mtoni, jinsi unaharibu mwingini yetu.
Tulifika naye pale kuangalia tatizo ya hiyo mtoni, akasema atajaribu kuongea na kampuni kama mashini itakuwa tayari wasaidiane kufanya curage ya ile virara pale kwenye virara alibomokewa na kiriba, maana pale ndo kwenye maji yako yanaharibisha zaidi mgini yetu. Ya pili tulimuonesha habari ya société, mshahara ya watumishi pale ni mdhaifu sana, ni mdogo, yani watu hawatosheki sana na mshahara. Kamuonesha kwamba ni lazima hiyo ripoti tuipeleke Bukavu. Sisi wakaji wa hapa hapa Kiliba Ondes, kama vile alivyosema, kama watachukua kwa watu ngapi tufike Bukavu, tumuone gavana, tumuoneshe hiyo shida, tuambie shabaha ya nini watu wanatumika na hawapokei pesa kama hivyo kawaida, na maisha kwa leo ni magumu sana. Pesa kama 4,000 kwa siku, utakula nini? Utakunywa nini? Ni maisha ya hoi sana. Hiyo matatizo alisema yote atayatatua kama vile mlivyosikia mwenyewe anasema.
Asante sana, na tunasikia watu wanalalamika eti wanakujaka, wanatoa malalamiko, wanapewa malalamiko, lakini baada ya kwenda hawataitimiza. Na kama vile mwakilishi wake unaweza kutuambia mambo mangapi kwanza ameshafanyizia wakati wa Kiliba?
Ninafikiri tangu alikuwa député alikuwa bado hajafika hapa, lakini alitembelea miji mingine na akatenda kama vile Uvira, nafasi nyingi siwezi zieleza, na watu wengi wanajua mambo alitendea watu, kama vile alivyosema kwamba naye sasa nageukia hapa Kiliba Ondes. Tungoje tutaona matukio, atatenda tu, atatenda kama vile alivyoahidi.
Na kama vile mwakilishi wake, neno gani la mwisho ambalo unaweza ambia wakaaji wa Kiliba ama watu ambao wanatufuata kwa shini yetu ya Isopo TV?
Mimi ninataka niambie watu wa Kiliba wawe makini na wawe waangalifu zaidi, kama vile unavyosema mwenyewe eti inawezekana watu wanachaguliwaka wanaenda hawatarudi kufanya vitendo vizuri. Nataka waambia wakaaji kama ni lazima wachunguze, yeye atatenda na akitenda ni hapo watamkubali. Nafikiri watu wawe makini na wamwamini, atawatendea kama vile alivyosema.
Asante sana ndugu yetu mwakilishi Papa Ruboneza. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Isopo TV, na hapa ndipo tumefika mwisho ya kipindi chetu, na kipindi cha leo kulikuwa ni kuzungumzia kuhusu kupokelewa kwa mgeni wetu Assani Mwamba Hamza Honorable, na tulikuwa na mwakilishi wake hapa Papa Ruboneza. Natumaini umeshasikia masemi yake, ila tu nitakuomba usikose kusubscribe na kucomment. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Natasha Mushigo, na nyuma ya kamera yuko Art Pro.